Gani mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Dark Stallion pamoja na vijana wa Diamond.
Binti na kijana.
Eh?
Vijana wote ni vijana na nani na mvulana
Vijana wote. Binti na kijana wa kiume.
na kijana wa kiume ambao ni okay, wapo kwa pamoja.
Kijana wa kike na kijana wa kiume. Okay. Zamani bwana, mimi nilikuwa na yani nikisikia jina la kijana nachukulia ni mwanaume.
Mwanaume. Hata mimi yani katika watu wasema unajua vijana siku hizi ushindikana, nilikuwa najuaga ni wavulana tu, lakini kumbe siku hizi ukiambiwa vijana ni watu wote hadi na wa kike.
Sio siku hizi, ndivyo aga ilivyo, ndo maana yake.
Ndio ilivyo yani. Okay.
Vijana ni watu wa, ni vijana ni wanaume jinsia zote mbili, age ya chini ya huku chini huko, au sio?
Ni wa jinsia zote mbili. Okay. Okay. Sawa sawa.
Bwana, Dark Stallion inavyoonekana ni kwamba hawa watoto wanawapenda sana kama wa kwake.
Kuna msemo fulani wangu unasema kwamba we unasemaga unapenda kusema kwamba ukitaka mwanamke akupende, penda gusa sehemu ile ambayo anaipenda yeye zaidi.
Sawa kabisa, sawa kabisa, sawa kabisa.
Kwa mfano labda anapenda umemkuta anapenda kula sana mayai, afu unajifanya kama vile unapenda sana kumletea mayai. Kwa sababu ni huyu ananipenda, ananijali kiasi kuniletea mayai, kwa sababu umeshagundua ndio kitu anachokipenda.
Okay.
Kwa Zari anapenda sana watoto wake.
Ndio.
Sio watoto wa watu wa Mondi, yani watoto wake ujumla, wakina Pinto, Rafeli, yani wote wale watano wote wanapenda.
Kweli.
Kwa hiyo mtu yeyote aliweze kupatana na Zari lazima uwe karibu na wale watoto, uwapende kwa moyo wako wote.
Kweli. Kweli.
Kwa hapo kidogo utamgusa, umegusa sehemu yake nyeti.
Ndio. Au King Bae hakudumu kwa sababu yeye alionekana yuko busy ajali watoto.
Huenda inawezekana ni sababu au kwa sababu anasema wengine mara alikuwa anajificha, hataki kuonekana. Sasa angeonekana na watoto watu wangemjua mapema sana.
Okay.
Sasa kamera nini alikuwa apende, sasa atakaje na watoto bila kamera?
Okay.
Na watoto wanapenda mapicha picha wachukuliwe kama kawaida.
Okay.
Yeah.
Kiukweli penzi la Zari pamoja na Dark Stallion linazidi kunoga kila itwa leo, na inavyoonekana ni kwamba huyu jamaa bwana pia na yeye ni mtu wa bata.
Yeah. Yep.
Ni mtu wa bata. Yani si mtu ambaye yuko busy sana na makazi.
Kweli.
Na ndio maana muda wote, na ndio maana tunaona Zari anakuwa anapata time ya kwenda kuenjoy.
Muda wote. Okay.
Ukimwona Zari ameenda kuenjoy basi tambua yupo na Dark Stallion wake.
Atakuwepo. Sio kwamba mambo ya weekend tu nini, kwa sababu leo ni weekend ndio maana
Si ndio? Yani mtu mwingine unaweza kaa ni weekend lakini yuko busy.
anajifanya yuko busy.
Kwa hiyo mtu unapopata time bwana kwenda kuspend kidogo time na mkeo inasaidia sana ku refresh mind na upendo kuongezeka pia.
Okay. Mpenzi wako. Yeah, sure. Yeah, kweli kabisa.
Ndio maana timu Zari wanasema kwamba yani hapa kwa huyu jamaa jinsi ambavyo amemshika Zari, yani Watanzania kaeni mkijua kwamba hawezi tena Zari kurudi kwa Chibu.
Kurudi kwa Mondi. Sasa of course ndio hivyo. Hasa tena leo hii tutegemee tena Zari kweli arudi kwa Diamond.
Itakuwa ni vituko.
Unajua kwanza yani hata sidhani hata kama Dangote hata kama anampenda Zari anaweza akasi wakafiki tena Zari arudi kwa nani? Kwa Diamond. Kwa sababu watasema ni kweli
Itakuwa ni aibu.
itakuwa ni aibu. Tulimbembeleza kile kipindi kwa sababu kama kina Mondi aliendaga hadi South Africa kumbembeleza. Tulimbembeleza kile inavyosemekana.
Inavyosemekana.
Tuliongea naye kipindi kile hakutaka kurudi. Leo hii tena amepata mwanaume mwingine eti ameachika ndo aje tena mtoto wetu amfuate. Amekosa nini? Inawezekana lakini wakasema kwamba tulee watoto, tukae wote tuweze kulea watoto wetu vizuri. Inawezekana pia wakarudiana kwa njia hiyo ya watoto, kwa sababu unajua watoto sometimes wanakuwa na nguvu, wanaweza kuwa kitu kama vile sumaku ya kuwakusanya wote kwa pamoja.
Kweli.
Yaani baba njoo huku, mama njoo huku.
Njoo.
Kwa hiyo unakuta wanakuwa sehemu kwa sababu ya watoto, kwamba Nillan na Tiffah wanataka kuishi na wazazi wao wote.
Lakini mimi siombei.
Warudiane.
Mimi naombea tu.
Kwa nini?
Mimi naombea ili penzi lidumu, wazeeshane, maisha yaende. Masuala ya kuachika chika haya.
Yaani ye na okay, yeah sure.
Dark Stallion wake. Au sio?
Kweli.
Kwanza kuzurura zurura tena mara urudi kwa Mondi.
Rudi kwa Mondi ni watu waanza kuongea ndo zile nini. Asivi
Ilikuwa ni shida. Kama anapata burudani, anapata furaha kama ambavyo kwenye mitandao inaonekana,
Yep.
kama hiyo furaha ipo hili kweli katika maisha ya kawaida, wadumu maisha endelee.
Kweli. Yep. Maisha endelee.
Nadhani hii furaha ipo kwa sababu Zari ni mtu ambaye anajiweza kwenye kila kitu.
Kwa kabisa.
Kwa manake sasa hivi mwanaume ambaye alimuhitaji na huenda amempata ni mwanaume wa kumpa tu furaha, kwa sababu kama ni pesa anayo,
Kweli.
Yep.
Kama ni magari anayo, kama ni majumba anayo, kama ni ofisi anazo, biashara anazo.
Anayo kila kitu. Na anafikiria kwanza kununulia mpaka watoto wake magari. Kwa hiyo mtu huyu yuko vizuri kiuchumi, yuko fresh.
Yuko vizuri, yuko vizuri.
Kwa hiyo sisi tunaombea tuendelee na maisha yao yeye na Dark Stallion wake kama kawaida. Wasije ikafikia tena wakaachana, ni vitu kama hivyo na kwa sio poa.
Watu wanasema kwamba Diamond asipokuwa makini bwana, watoto wanaweza wakamzoea sana Dark Stallion, alafu yeye wakamsahau.
Kabisa. Ya, kwa sababu unajua bado wadogo hao. Hata kama miaka 5 si miaka 4 mwingine, lakini bado ni wadogo wale. Yaani upendo ukizidi sana afu babu kajiweka mbali. Wale watoto wanakuwa wanamjua yule.
Kwa sababu sasa hivi hata video call sioni kabisa.
Diamond sasa hivi naona yuko no, yani toka kipindi cha mshikaji amekuja, ya toka yani amekuwa public huyu nani mpenzi wake na Zari mpya.
Dark Stallion.
Za Diamond tena wakina Mama Dangote kuona sema video call wanapigana wale watoto mara nini au wanapost post, naona kama yashapungua.
Imeisha kabisa.
Huenda sometime Zari mwenyewe labda ndio kwa anatafuta kipindi hicho zamani, anawapigia anamwambia jamani, mtoto wenu anataka kuongea na nyie, kwa hiyo hapa hivi ngoja nimpe simu muongee naye.
Kweli.
Lakini sasa hivi hiyo mambo haipo kwa sababu ya uwepo yule mwanaume mwingine. Inakuwa ni sio vizuri kwa mwanamke Zari afanye vile kitu afu yupo na mwanaume mwingine pale kitandani. Alafu labda anaanza kwamba nataka niongee na nanili na Diamond, atajisikia yule mwanaume. Kwa heshima yake inabidi achili akaushe. Kwa hiyo huenda
Kwani wanapoongea lazima wawe kitandani?
sindani labda hata kama mkaa sitting room, yani unajua ile kama nataka kama nipige Diamond kwanza niongee, yule mwanaume anajisikiaje? So unajua wanaume tu sometimes sasa kama hata wivu tu yani, sema da sasa ameanza tena kumpigia Diamond au
Basi baba anali. Shangaa hata ananawa na hata atakula.
amesikia kwa sababu amesaini mkataba wa B11 au ndo mbona sielewi yani. Kwa lazima kidogo na amesaini B11 ndo ameanza kumtafuta tafuta, mtafuta nini sasa ili weje.
Kwamba Zari aliposikia?
Kwa lazima hapo kidogo a balance story.
Ili mwenzake asumie.
Asiumie, ataongea naye siku nyingine endapo mshikaji hayupo kabisa, anampigia Monde, anamwambia Monde, akimpigia anamwambia niko busy.
Mapenzi
Check baadaye. Kwa shinda sasa hizi video kuzipata inakuwa ni changamoto sasa hivi.
da.
Lakini wanaamini wanaongea. Wanaongea hata kwa njia hata ya simu, hata sio kama sio video calls ni wanampigiana hata simu za kawaida, wanabonga.
Wanaongea, yeah. Sema tupostie sasa tuone. Au Diamond anaogopa maneno kwamba sasa hivi unaona umeanza kupitia kutumia watoto.
Sasa kupostia maisha ya watu. Sina kama Zari alivyokuwa anamwambia, kama Zari alivyokuwa anamwambia, sasa hivi Zari anatumia watoto kurudi kwa Diamond.
Kwanza kurudi baada ya kumuona mwenzako ana enjoy.
Mara sini anajipigisha piga simu, anafanya fanya, sasa hii hapa inakuja kumgeukia tena Mondi. Kwa sababu hata kama anaongea tu wenyewe, tuache kwamba sisi waendelee kuishi maisha fresh, kwa sababu hata kama akiposti, unajua ile ni familia yake tu, yani sisi hata kama akitukaushia, akiposti fresh tu maisha yanaendelea kama kawaida.
Yeah. Kweli, kweli.
Useme hata kama watoto watamzoea yule mwamba, haita asitegemea atakuja wachukue. Atikwambia eti atembee nao. Aseme kwamba huyu mwanangu nimekuwa naye. Watanzania wana East Africa wanamjua kwamba Tiffah ni mtoto wa Mondi.
Tatembea.
Hawezi, yani hawezi akamchukua yani.
Bwana, weka komenti yako hapo chini, sitapita nalo, tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.